Jua kaweza. Jua kaweza. Pia kama nimeshawahi kusema hili mara nyingi sana kwamba mimi kila kitu ninachokifanya nafanya kutokana na timetable. Kuna mwaka kunakuwa kuna vitu vingine ambavyo tunakuwa tumeviweka kipaumbele, kwa hiyo inabidi hata kwenye upande wa kampuni tunabidi tuchuje. Kwa hiyo unaweza kunikuta nimepokea kampuni 5 au 7 hivyo. Mimi kwa mwezi naweza nikaapproachiwa na kampuni nyingi sana, na hata unazoziona hizi na ambazo niko nazo kuna nyingi sana ambazo nimesema sio wakati wa sasa hivi kufanya, na nyingine rate card yangu wanaifikia kabisa inakuwa proper, lakini kutokana na muda, na unajua kila kampuni inakuwa na mahitaji yake ambayo wanataka wewe ufanye. Kwa hiyo kuna muda kabisa unaona kwamba okay, pesa imenyooka, lakini sasa muda unakuwa hautoshi, na kama unavyojua mimi na vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo inabidi vitu vingine unaviacha. Kwa hiyo kuna kampuni nyingine naweza nikaziacha mwaka huu nikazifanyia kazi mwaka ujao. Yes.
Okay. Kwanza ningepongeza sana
Kwanza kabisa mimi nimefanya tangazo la jersey za Simba miaka mingi sana imepita. I think 2021 sijui. More than 3 or 2, 3 or 2 or 3 years ago. Yaani ni miaka mingi kidogo imepita. So kulikuwa kuna mwaka huo mwingine ambao nilikuwa bado sijaonana na sijawa karibu na Aziz Ki na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ni mfanyabiashara. Ukitoa kwamba mimi kusupport Simba pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo kila kitu ni biashara naweza nikasema. Kwa hiyo yeah.
ila bado ni shabiki wa Simba.
Yes, I'm still a Simba fan jamani. I'm still a Simba fan. Siku nikihama nitasema, lakini yes, kama I've said this before and I'm saying this again, na watu wengi sana, ndugu zangu, watu wangu wa karibu, marafiki, yani watu wengi sana ambao wako Yanga. So it's not kitu cha ajabu mimi kuonekana niko Yanga, kwa sababu almost watu wote walionizunguka ni mashabiki wa Yanga. Mama yangu mzazi ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Yes.
Ila moyo wako uko Simba.
Ila mimi ni shabiki wa Simba. Yes.
Sasa wakati huko Simba Hamisa, mara ya mwisho naongea na vyombo vya habari ulisema hapo umemwambia Azizi asiondoke.
Sasa kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, anaondokaje vipi sasa?
Ana njia msumari huko Simba amuingizie.
Hapana, sasa unajua unabidi u differentiate kazi ya mtu na mtu mwenyewe. Unaona, yani kuna mtu yule katika hali halisi na kuna vitu, kuna kazi yake.
Hamna siku umemwambia basi usifunge na wewe naye.
Yes. Hapana, sitaki kumwambia.
Kwa kifupi una deal na Aziz Ki yeye binafsi, sio Aziz Ki ambaye ni mchezaji.
Both, lakini sasa si yupo kwenye kazi yake, kwa nini nimwambie asifanye kazi yake vizuri? Si ni kazi yake. Na sisi Simba tuendelee kupambana.
Kwa hizi timu mbili namna ambavyo zimekuwa
Mimi nina rafiki yangu wa karibu kabisa ambaye ni shabiki wa Yanga, lakini mume wake yuko Simba. Kwa hiyo yani na wanaendaga kabisa, saa nyingine ukiona wanacheza Simba na Yanga unakuta mume kavaa jezi hii, mke wakitoka hapo, yani njia nzima waongeleshani, lakini ndo that's the reality of it. Yes. Ikitokea siku lakini nikihama nitatoa taarifa, lakini so far I'm still there. Yeah.
Ni utani tu yani si
Okay, Hamisa, hapo hapo wewe ni rafiki wa karibu kabisa na Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ikatokea labda siku amekupa jezi yake uivae kwa ajili ya kushoot video au vyovyote ambavyo itafaa, upo tayari?
Tutajua siku hiyo ikifika.
Video.
fresh.
Yeah.
Haya jamani, nafikiri tushukuru sana kwa upande wa maswali. Mr. Joel, kama ulikuwa na lolote la kumaliza.
Mimi naomba ni washukuru sana kwa kuja na kwa kusubiri. Subra mmekuwa nayo, na naomba yale ambayo mazuri tuliozungumza tukaweze kuwapelekea Watanzania.
Yeah.
Nawashukuruni sana sana. Nakushukuru video kwa kuandaa press hii. Asanteni.
Sawa, asanteni sana jamani.
Thank you guys.
Nafikiri Hamisa na zawadi hizo hapo, kwa hiyo kuna namna
Yes.
Yes.
tutazipata.
Mnaweza pia mkarekodi wakati anawapa zawadi.